Mjuzi, kama ulizani nimemaliza kuhusiana na ndege, nikupe taarifa tu, sijamaliza. Yako mengi sana ambayo huyafahamu kuhusiana na usafiri wa ndege. Ikiwa imetajwa kwenye tafiti, kati ya njia bora zaidi na salama ni usafiri wa ndege. Sasa bila shaka kutakuwa na mengi zaidi ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusiana na ndege. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Makala hii imeandaliwa na Taji Nzogela kutoka Ujuzikazi. Nikwambie tu, hakikisha umesubscribe channel yetu ya YouTube ya Ujuzikazi, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Uendelee kupata lishe ya ubongo, uendelee kupata maarifa kutoka kwetu. Leo nitakwenda kukwambia usiyoyajua kuhusu ndege. Ndege hii ambayo tunatumia kama chombo cha usafiri. Bwana, ndege zimetengenezwa ili kustahimili mapigo ya radi. Ganda la nje la ndege limetengenezwa na vitu vinavyoweza kuruhusu umeme wa radi kupita kwenye ndege bila kuharibu muundo wake au kuwadhuru watu walio ndani ya ndege. Kitu kingine ambacho pengine ukifahamu mjuzi kuhusiana na ndege ni kwamba hewa iliyo kwenye chombo maalum kwenye ndege kwa kawaida imeshinikizwa hadi kufikia futi 8,000 juu ya usawa wa bahari. Hii imefanywa ili kusaidia watu walio ndani ya ndege kujisikia vizuri zaidi wakati ikipaa, lakini pia inaweza kusababisha upungufu wa maji mwilini pamoja na uchovu mwingi wakati wa safari yako ya ndege. Kitu kingine bwana ambacho hukifahamu ni kwamba ndege zimeundwa kwa ajili ya kuruka katika miruko ya juu sana, ambapo hewa ni nyembamba na hali ya joto ni ya chini sana. Ili kukiweka chombo kinachohifadhi hewa ndani ya ndege kwenye shinikizo na watu kuendelea kujisikia vizuri wakati ikipaa, hewa hiyo bwana hupashwa kwanza joto kabla ya kuingia ndani ya hicho chombo ambacho kinahifadhi hewa hiyo. Pembe tatu nyeusi inayoonekana kwenye madirisha ya ndege inaitwa kiashiria cha theluji, yani frost point indicator, ambacho huwasaidia sana marubani kutambua hali joto nje ya ndege. Ikiwa barafu inaanza kujitokeza nje ya dirisha, inaweza kuashiria kwamba hali ya joto ni chini sana kwa usalama wa ndege kuweza kupaa. Kitu kingine bwana, mabawa ya ndege yameundwa kujipinda wakati inapaa. Hii inasaidia sana kunyonya mtikisiko na kuzuia uharibifu mbaya unaweza kujitokeza kwenye ndege. Kitu kingine, barakoa za oxygen zinazoshuka kutoka kwenye dari wakati wa dharura zimeundwa kutoa oxygen kwa takriban dakika 12 mpaka dakika 15 tu. Kwa kawaida huu ni muda unaotosha kabisa kwa rubani kuipeleka ndege kwenye mwinuko wa chini ambapo watu walio ndani ya ndege wanaweza kuvuta hewa ya kawaida iliyo nzuri. Ndege zina mifumo mingi sana inayohakikisha usalama. Kwa mfano, kuna mifumo miwili au mitatu ya maji, injini nyingi ambazo zinaweza kuchukua nafasi ikitokea moja au mbili zimeweza kupata hitilafu, na mifumo ya umeme mingi zaidi ambayo inaweza kuchukua nafasi ikiwa mfumo mmoja unaweza kupata shida au kutokufanya kazi vizuri. Injini za ndege zina nguvu sana. Injini za Boeing 747 kwa mfano zinaweza kutoa hadi paundi 63,000 za msukumo kila moja. Hapa nazungumzia kila injini moja, kunaweza kukawa kuna injini 3, 4 na zaidi. Bwana, kingine ambacho ukifahamu kuhusiana na ndege, gia ya kutua kwenye ndege imeundwa ili kuzuia athari za kutua ikiwemo pamoja na mshtuko, na hii kitaalamu inafahamika kama shock absorbers. Katika njia ya gia vimejazwa hydraulic ambayo husaidia wakati inatua na kuzuia uharibifu wa ndege, kwa sababu inapotua mshindo unakuwa mkubwa, inaweza kukaa na shock kubwa zaidi. Kwa hiyo gia zimeundwa ili kuzuia hiyo shock ambayo inaweza kujitokeza wakati wa kutua. Ndege zina mifumo ya hali ya juu ya usafiri wa anga ambayo inaweza kuwasaidia marubani kupita kwenye hali ya hewa yenye changamoto nyingi zaidi. Na hivi ni vitu ambavyo vinafanya ndege kuwa usafiri salama zaidi kuliko gari, kuliko usafiri wa kwenye maji na usafiri mwingine. Ndege ndiyo nambari moja kwa usalama zaidi. Ikiwa unataka kusafiri, kama ambavyo nimekuambia kwenye makala iliyopita, ukiwa unachagua ama unatakiwa kuchagua usafiri wa kutumia kati ya maji ama gari ama ndege, basi mimi nikushauri hakikisha unachagua ndege, kwa sababu kwenye tafiti kama ambavyo nimekuambia mara nyingi, ndege ndio usafiri ambao umeelezwa kuwa salama zaidi kuliko usafiri wa namna yoyote. Hayo ndiyo ambayo usiyojua kuhusiana na ndege, na leo nimeamua kukwambia pia wewe ili uweze kufahamu kwa nini ndege inatajwa kuwa moja ya usafiri salama zaidi hapa duniani. Mimi naitwa Laurent Fanuel, nikushukuru sana kwa kunipa muda wako na kufahamu mengi kuhusiana na ndege. Tutakutana tena hapa wakati mwingine, tuendelee kufahamishana vitu vingine zaidi. Ila nikwambie tu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ambapo tutakuwekea video mpya. Tufuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Asante na kwaheri kwa sasa.